Dr. Binilith Mahenge ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea vivuko viwili vinavyounganisha wilaya ya Songea na wilaya ya Mbinga katika mto Ruvuma, ambapo katika vivuko hivyo mwananchi mmoja amepoteza maisha na kuiacha familia yake ikihangaika kutokana na nondo za kivuko cha mto Ruvuma kuchomolewa na wananchi. Na pia mkuu huyo wa mkoa amesema kuwa serikali itajenga daraja la kudumu eneo hilo.
Watu wamejitolea, wametutengenezea kivuko kwa ajili yetu, kwa shughuli zetu za uchumi, alafu sisi miongoni mwetu wale wale anakuja kuchukua nondo. Nadhani swala ambalo litakiwa likemewe kwa nguvu zote.
Maagizo hayo yanakuja baada ya watawa wa kanisa Katoliki waliojenga kivuko hicho kulalamikia tabia ya wananchi kuchomoa nondo za kivuko hicho na kwenda kuuza, hali inayofanya kivuko hicho kuwa dhaifu na mbao kuchomoka na kuacha mianya inayosababisha maafa kwa wanaovuka kivuko hicho cha mto Ruvuma.
Nondo walizokuwa wameweka humu kuimarisha hii daraja, wamepita wananchi, wamechomoana, wameondoka nayo. Alama hii ni alama ya nondo ambazo ziliwekwa kwa ajili ya kuimarisha daraja iwe imara. Kutoka nondo huko inaweza kusababisha, kwa sababu hizi boriti zinaweza kuchomoka kwa urahisi, zinaweza kuchomoka na hivi kweli inaweza ikatokea ajali.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mukuru Bwana Manfred Mzuyu amesema kuwa kivuko kilichojengwa na watawa hao wanaoendesha mradi mkubwa wa umeme wa maji wa Tulila kutoka mto Ruvuma si ndicho walioahidi kuwajengea wananchi.
Na ndo kivuko hicho ndo ambacho tayari masista wamekitengeneza kile walichoahidi, lakini kivuko hicho wamekitengeneza sio kile walichokitaka wananchi na sio kile walichoahidiwa. Kivuko hichi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari kimeshapoteza mtu na kuna familia inateseka, mtu amepotea pana hajaonekana mpaka leo.
Joseph Mwambije, ITV, Songea, Ruvuma.